Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Niruhusu nianze kanda hii kwa kuweza kuwapea shukrani kwa wale ambao mumeweza kujitolea, tumeweza kuchanga, tumenunua bidhaa ili tuweze kumjengea Mama Monica nyumba yake. Niliweza kueleza kwamba Mama Monica ni mgonjwa, ni single mother na yuko na watoto wanne, na kutokana na ugonjwa hana uwezo wa kufanya kazi. Nikawaambia kwamba tulikuwa tumekosa mabati 40 na yote mmeweza kutununulia. Kwa hivyo kibarua ni kwetu pamoja na mafundi tuweze kufanya hiyo kazi, na endapo kuna kitu ambacho kitaweza kukosa tutawaeleza, lakini kwa sasa hivi asante tena zaidi. Pesa za mabati zimeweza kutosha and that's why nawashukuru. So Wakenya, mtazamaji wangu, wako kwenye hatari ya kuweza kuuziwa bidhaa ambazo ni gushi, yani fake products, pamoja na bidhaa ambazo ziko na sumu, nikimaanisha poisonous products katika taifa la Kenya ambalo linaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Cha kushangaza, mambo haya yalianzia pale ambapo Wakenya walianza kuuziwa fake fertilizers, ambapo baadhi ya watu kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto walianza kupackage mchanga, walianza kupakia mchanga kwenye magunia, ambapo waliweza kuchanganya na mbolea kidogo ili kuweza kuongeza wingi wa mbolea ambayo walikuwa wanawauzia Wakenya. Na haya yanatendeka serikali ya Mheshimiwa Ruto ikiangalia na hawajaweza kutoa mwelekeo wowote. Hayo ya mbolea ambayo ni gushi fake fertilizer yakiendelea sasa hivi, mpenzi mtazamaji, tafadhali take care. Kuna kanda ambayo mmoja wa watazamaji wetu ameweza kututumia kupitia kwa nambari ambayo iko kwenye skrini yako kuelekea kwa upande wa WhatsApp, ambapo kanda hii inaonyesha baadhi ya Wakenya wakipakia mchanga kwenye makaratasi na kuweza kuwauzia Wakenya kama unga ngano wa kuundia chapati, mandazi, pamoja na kuweza kuunda kayaba na maji, kisha wanapakia kwenye vibuyu kuweza kuwauzia Wakenya kama mafuta ya kupikia mboga, kama edible oil. Na haya ama hivi vyote viko kwa soko, mahala ambapo wanunuzi wameweza kukua exposed, yani wanunuzi wameweza kununua vitu hivi ambavyo ni gushi. Na cha kushangaza, unaona haya mambo ambayo ninaenda kukuonyesha, hii kanda ambayo inaonyesha wananchi wakipakia mchanga kwenye makaratasi kama unga ngano pamoja na kayaba ambayo wameweza kuitwanga na kuswaga kama mafuta, ina hati ama inaathiri zile bidhaa ambazo ziko kwa soko, na hivyo basi Wakenya wako kwenye hatari kuweza kuuziwa bidhaa ambazo ni feki pamoja na bidhaa ambazo ziko na sumu, na haya yanatendeka chini ya utawala wake Mheshimiwa William Ruto. Pata kanda.
Tumefika Gilgil.
Gilgil watu wachunge.
Wira ni mwagu.
Watu wachunge Gilgil.
Kazi hakuna.
Watu wachunge Gilgil.
Watu wajichunge.
Uchunge ama upangwe hivi, unapakiwa hivi. Unaambiwa ati ni unga ngano.
Na mafuta mpaka imesiriwa vizuri.
Ndio hii mpaka mafuta.
Imesiriwa kabisa.
Hadi mafuta iko.
Ati wanasema hii ni mafuta.
We ndwehere kana ũhũrwo nĩ rĩera rĩu.
Lazima mjue kuishi town. Hii ni mafuta.
Ungemwaga iende huko chini.
Ati hii ni mafuta.
Itana kũu, itana kũu.
Yaani wameweka nini? Maya ni maguta.
Ati unga ya kupikia chapo.
Hii ni kaiafa. Na hii ndio mafuta.
Alafu ni kayafa, ati ndio mafuta na imesiliwa.
Chukua vizuri hapa mafuta nani? Watu wajichunge.
Hii ni kayafa.
Kaka gatite gakware ni. Ĩyo nĩ chang'aa.
Eh? Ati ni mafuta na imesiliwa. Na umeandika ati Menengai.
Mono maguta na nĩ Menengai. Kenya. Menengai.
Hapa ndipo utawala wa Kenya Kwanza umeweza kufika, kwa sababu wao ndio walianza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi, na sasa hivi Wakenya wanauziwa unga ngano ambao ni mchanga pamoja na mafuta ambayo ni kayaba imeweza kutwangwa. Cha kushangaza, unajua mtazamaji wangu, unaona hizi bidhaa ambazo zinauzwa ziko branded under some names of companies, kama unga ngano, sitaki kutaja kampuni. Mafuta yameweza kupakiwa na kuweza kukua sealed vizuri under a certain company, na hiki kinachochea na kuweza kuchangia kampani hii kuweza kupoteza wanunuzi, kuweza kupoteza wateja, kwa sababu unapata kwamba Wakenya wataweza kuwa wamenunua hizi bidhaa na wakipata ni gushi wataenda kusema kwamba niliweza kununua unga fulani wa kampuni fulani nikapata ni mchanga, niliweza kununua mafuta ya kupikia nikapata ni kayaba. Na hii kampuni inafaa kuanzisha mchakato wa uchunguzi ili hawa watu kutoka upande wa Gilgil waweze kukamatwa na wachukuliwe hatua. Unajua mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kufanya hizi bidhaa ambazo ni feki pamoja na gushi kuweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuenea kwa soko, kusambazwa kwa soko, it's because they are cheap, whereby maybe unga wa chapati utaweza pata unauzwa shilingi 200, alafu huu ambao wameweza kupakia mchanga ndani unapata kwamba unauzwa kwa shilingi 150. Na vile Wakenya tunapenda vitu ambavyo ni cheap, unapata kwamba tumeweza kuendea vitu cheap na tumeacha the real product, kisha tunapata magonjwa. Lakini mbona haya ya bidhaa ambazo ni gushi kuendelea kuuzwa sokoni chini ya utawala wa William Samoei Arap Ruto? It's because utawala wa UDA wa Kenya Kwanza ndio umeweza ku encourage bidhaa gushi kuweza kuendelea kuuzwa hapa nchini. Wao ndio walianza kuuzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi. Haya yote ya kuweza kuuzia Wakenya bidhaa ambazo ni feki, gushi, yalianza kutoka kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto, ambapo some of the fake products ziko na nembo ya institution ya serikali ya NCPB, ambapo tunazungumzia fake fertilizer ambayo Wakenya wanazidi kuuziwa. Juzi tuliweza kuangazia hiyo kanda hapa, watu wamechota mchanga wameweka ndani ya magunia na wanauzia Wakenya kama fertilizer. Hii mbolea ambayo ni gushi iliweza kupakiwa na kukua stored at National Cereal Produce Board, which is the institution under William Samoei Arap Ruto's hands. Na nielewa, hii mbolea ambayo Wakenya wanazidi kuuziwa hapa nchini ambayo ni feki iko na logo ya NCPB, iko na logo ya serikali, kumaanisha kwamba hii mbolea ambayo ni feki iliweza kukua packaged, ikakuwa approved na institutions za serikali. Hii serikali ndio imeweza kuchangia fake products kwa soko. Na kipindi ambapo tunawauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi, hakuna mavuno ambayo wataenda kupata. Sasa mavuno gani ambayo Wakenya wataenda kupata kutoka kwa shamba kipindi ambapo tunawauzia mchanga? Na serikali ndio iliweza kuanzisha haya na kuendeleza haya. Iwapo wangekuwa wameweka vikwazo kwa NCPB, hatungekuwa tumepata mambo kama haya ya Wakenya wanauziwa mambo ya mbolea ambayo ni gushi. Na nielewe mtazamaji wangu, haya ni mambo ambayo yako encouraged na serikali ya William Samoei Arap Ruto, whereby wanapea Wakenya mbolea ambayo ni gushi. Sasa kama serikali inapea Wakenya mbolea ambayo ni gushi, ambayo iko na nembo ya serikali NCPB, what will other Kenyans do kama serikali inauzia Wakenya bidhaa ambazo ni gushi? Talk of private companies, at least nowadays Wakenya wanaweza wakaamini private companies kuliko bidhaa ambazo zinatoka kwa serikali. Na nielewa this behavior ya Wakenya kuweza kuuziwa fake and poisonous products imeweza kuchochewa na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Na ndio sababu unaona Wakenya wanauziwa unga wa chapati ambao ni mchanga, wanauziwa mafuta ya kupika, ya kupikia mboga na kuunda mandazi ambayo ni kayaba. Unanielewa mtazamaji wangu? Hii inaua makampuni hapa nchini as long as serikali ndio inachochea, kwa sababu serikali haijaweza kulaunch investigation, waanzie kumaliza fake fertilizer kwa market, alafu hawa watu ambao sasa hivi wanapakia mchanga kama unga wa kuweza kupika chapati wataogopa, kwa sababu serikali ilikuwa imeanzisha mchakato wa kuweza kufanya uchunguzi kuweza kuona hii mbolea ambayo ni gushi iliweza kupakiwa wapi. Serikali hii iliweza kupeana huge, huge fake promises kipindi cha kampeni ambazo hawawezi wakatimiza, na matokeo yake ndiyo haya, mahala ambapo Wakenya wanauziwa bidhaa ambazo ni gushi. Kipindi cha kampeni Bwana William Ruto aliweza kuwa promise na kuweza kuahidi Wakenya kwamba chini ya utawala wake mbolea itakuwa ni cheap. Kipindi ambapo aliweza kuahidi Wakenya kwamba mbolea itakuwa ni cheap, sasa hivi Wakenya wengi wanahitaji hiyo mbolea cheap waweze kupanda mimea. Kipindi ambapo serikali imeweza kugundua kwamba they are in short of affordable fertilizers, wameanza kuongeza mchanga ili kuweza kuwauzia Wakenya kutimiza ahadi zao za kampeni. Meaning Wakenya wako hatarini kupoteza pesa zao kununua mbolea ambayo ni feki, pamoja na Wakenya wako at risk kuweza kununua bidhaa kutoka sokoni ambazo ni poisonous. What talk about Kayaba? Is Kayaba not poisonous? Hii yenye umeona imeweza kupakiwa kama mafuta ya kupikia, si ni poisonous? Tell me, kama uko na business, kama uko na biashara zako kidogo, maybe ya duka, maybe mtu mmoja amekuja kwako amenunua unga wa chapati, ameenda amepata kwamba ni mchanga huko ndani. Amenunua mafuta, ameenda amekuta ni kayaba imeswagwa, imeongezwa maji ikawekwa ndani. Si mtu huyu ataenda kuspread huko nje aseme kwamba duka ya mtu fulani inauza vitu feki, ili hali sio wewe umeweza kuleta haya mambo, ni serikali imeweza kuchangia all the way kutoka kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi, na hii ni kuua biashara katika taifa la Kenya. Ili serikali Iweze kureduce Wakenya wasiuziwe bidhaa ambazo ni gushi. First of all, wanafaa kuanza kufanya uchunguzi hii mbolea ambayo ni fake, mbolea gushi ambayo iko na mchanga, ambayo imeweza kuongezwa mbolea kidogo ndani, ilianzia wapi na iko na nembo ya NCPB ya National Cereal Produce Board, ilipitia wapi mpaka ikafika kwa store ya NCPB? Wakishafanya uchunguzi huo na wakipata kwamba ni viongozi ambao wako serikalini wanafanya huu uchafu wote, wawakamate. Na hawa ambao wanapakia sasa hivi mchanga kuweza kuwauzia Wakenya kama unga wa kupikia chapati na mandazi na kuweza kuswaga kayaba kisha kuweza kuwauzia Wakenya kama mafuta ya kupikia mboga, wataacha, kwa sababu wataogopa kwamba iwapo serikali iliweza kuwakamata wale ambao walikuwa wanauza mbolea ambao ni feki, kumaanisha hata sisi wenye tunauza hizi bidhaa feki tutakamatwa. I don't know what is your take jinsi ambavyo Wakenya wanauziwa bidhaa gushi chini ya utawala wa William Ruto, na bidhaa hizi ziko na nembo ya kampuni kubwa kubwa na hakuna hata mmoja ambaye ameweza kukamatwa. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.